Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu ametegua kitendawili cha nini kilimpata baada ya kukamatwa Septemba 10 mwaka 2023 huku polisi wakimtaka kuripoti baada ya mwezi mmoja. Lissu, walinzi wake na baadhi ya viongozi wa chama hicho walikamatwa Septemba 11 mwaka 2023 katika mji wa Karatu kwa tuhuma za kufanya mkusanyiko isivyo halali na kuzuia polisi kufanya kazi zao. Kufuatia kukamatwa huko, viongozi na wapenzi wa chama hicho walikumbwa na sintofahamu baada ya kufuatilia kituo kikuu jijini Arusha walikoelezwa kuwa kapelekwa, lakini hawakumkuta. Saa 2 usiku waliachiwa kwa dhamana kutoka kituo cha polisi. Akisimulia mkasa mzima, Lissu alidai kuwa polisi walikwenda kumhifadhi kituo cha polisi Monduli kabla ya kumhamishia kituo cha kikuu. Wakati huo akiwa kituo cha polisi Monduli, viongozi wanachama na wafuasi wa chama hicho wakihusisha kitengo cha intelijensia wakaanza kumsaka Lissu, na wakati huo huo wakitumia mitandao ya kijamii kueleza kila hatua wanayopitia. Moja ya ujumbe uliosambaa kwa kasi katika mitandao ya kijamii hususan WhatsApp ni ule uliotumwa saa 5 saa 11 na dakika 40 alasiri na mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Arusha Elisa Mungure, ukieleza kuwa gari la Lissu lilionekana eneo la magereza. Taarifa za kuonekana magari ya Lissu eneo la magereza uwanja mdogo wa ndege wa Arusha jioni, wana Arusha twendeni hapo sasa, uliosomeka ujumbe huo ambao ulifanya kitengo cha intelijensia cha Chadema kwenda katika eneo hilo. Wana intelijensia hao walifanikiwa kuliona gari la Lissu aina ya Toyota Prado jeupe likielekea mjini na kulifuatilia huku wakirekodi video zake hadi lilipoingia kituo kikuu cha polisi na baadaye Lissu na wenzake kuachiwa kwa dhamana. Katika mkutano wake, mwanasiasa huyo aliwatambulisha washirika waliokamatwa naye kuwa ni David Jumbe, msaidizi wake, John Kanonyele, dereva Franki Kagoma na Esau Bire, ambao wote ni wa safu ya ulinzi. Lissu alivyopelekwa Monduli. Lissu alivyopelekwa Monduli ni kwamba akizungumza na waandishi wa habari usiku nyumbani kwa kaka yake wakili Aluthe Mugwai baada ya kuachiwa, Lissu alisema awali polisi walimweleza wanampeleka kituo kikuu Arusha, lakini akashangaa anapelekwa Monduli. Mimi na wenzangu watano tulikamatwa mapema leo hotelini Karatu kwenye hoteli ya Ngorongoro Coffee Lounge. Sasa wakati tunapata chai ya asubuhi tukawa tumevamiwa na kundi kubwa la maaskari. Wakatukamata tukaingizwa kwenye magari na mimi niliwekwa kwenye gari la peke yangu na tukasafirishwa kutoka Karatu, mimi nikapelekwa Monduli. Mwanzoni tukiwa njiani walisema wanatupeleka Arusha. Tulipofika njia panda ya Monduli wakakata kushoto kuelekea Monduli. Nikawauliza, nyie maafande, si mliniambia tunakwenda Arusha, hii ya Monduli ni ya nini? Wakasema, mheshimiwa, ni maagizo yamebadilika tukiwa njiani. Tukaenda Monduli. Kwa hiyo nimekaa katika kituo cha polisi Monduli mchana wote mpaka jioni ya saa 12 waliponichukua na kunileta Arusha mjini kwa ajili ya kunipatia dhamana, na huko niliwakuta wenzangu wameshaletwa, alisema Lissu. Katika mkutano huo Lissu alisema makosa ya kuwepo kwenye mkusanyiko bila kibali yanayoshtakiwa nayo ni ya kisiasa, akidai ni makosa yanayotengenezwa na watu waliokosa hoja na kwamba alitakiwa kuripoti polisi hiyo jana. Lissu alisema kitendo cha jeshi la polisi kuwasakama na kesi za aina hiyo ni kinyume kabisa na matarajio yao, kwa kuwa badala ya kuwapunguzia nguvu ndio imeongezea nguvu na inaongezea umaarufu maradufu. Nyerere Julius, baba wa taifa, bila kesi ya uchochezi mwaka 1958 asingekuwa Nyerere. Jomo Kenyatta wa Kenya bila kukaa gerezani miaka 7 asingekuwa Jomo Kenyatta ninayemfahamu na wengine wengi, alisema Lissu huyo. Kiini cha kukamatwa. Kimsingi, taarifa iliyotolewa na kamanda wa polisi mkoa wa Arusha Justin Masejo juzi ilisema inamshikilia Lissu na viongozi wenzake watatu kwa ajili ya mahojiano kwa kufanya mkusanyiko isiyo halali na kuzuia polisi kufanya kazi yao. Baada ya mahojiano hayo na ukamilishwaji wa taratibu nyingine, hatua nyingine za kisheria zitafuata, alisema kamanda Masejo. Lakini taarifa kutoka kwa viongozi mbalimbali wa Chadema Karatu na Arusha zilisema wanaoshikiliwa ni zaidi ya 15. Tafrani kati ya Lissu na polisi ilianza Jumamosi iliyopita baada ya polisi mjini Karatu kuzuia msafara wake uliokuwa unakwenda ndani ya hifadhi ya Ngorongoro na wao kuamua kupinga hatua hiyo, kufunga barabara. Mmoja wa maofisa wa polisi waliokuwa wamevalia kiraia alimsifu Lissu akubali waende pembeni kuzungumza, lakini inaelezwa baadaye polisi walitumia mabomu ya machozi Kuwatawanya waliokuwa wamefuatana naye. Kutokana na tafrani hiyo, waliamua kurudi katika hoteli na nyumba za kufikia wageni katika mji wa Karatu, lakini juzi asubuhi Lissu na walinzi wake walizingirwa na kukamatwa na polisi kashikashi iliwakuta pia viongozi wengine wa Chadema. Wengine waliokamatwa ni katibu mkuu taifa wa baraza la wanawake wa Chadema BAWACHA Catherine Ruge, Susan Kiwanga ambaye ni mjumbe wa kamati kuu Chadema na Twaha Mwaipaya katibu mwenezi wa BAVICHA. Hata hivyo, alisema safari hii jeshi la polisi tangu lilipowakamata juzi jioni hawakuwafanyia kitu kibaya, badala yake wamewahoji kistaarabu na hakulala mahabusu. Alisema kukamatwa kwake na viongozi wengine hakutawazuia kurejea kufanya mikutano Ngorongoro na Karatu, na kwamba wanakwenda kujipanga kwa mikutano ya kanda kaskazini huku.